Kuna baadhi ya wazazi wanapoona maisha ya binti yake ni magumu kupitia yule mume ambaye aliyemuoa, anamuita binti yake, anamwambia sasa, binti yangu, ukimshiriki mume wako na yale maisha munayoishi nyinyi mtakufa masikini, nyinyi mtakuwa mnaombaomba. Sasa binti yangu ni hivi, amua moja tu, nahitaji tukusafirishe tukupeleke Arabuni ukafanye kazi. Mume akiingilia kati hili jambo, anaambiwa sikiliza, binti huyu anapokwenda kule Arabuni akafanya kazi, manufaa na faida inakuja kwako wewe, haiji kwetu sisi. Mali ile itakuwa inakuja kwenye nyumba yenu wewe na mkeo. Mume anashindwa nguvu na kauli za wazazi wa mke, anamruhusu mke wake kwenda Katari, kwenda Saudia, kwenda kufanya kazi. Kisheria tayari washamkosea yule mume, kwa sababu mume ndiyo mwenye amri. Akisema la, hapana, basi. Akisema sawa sawa. Na uwe baba huna wivu, ndio umruhusu mke wako aende akafanya kazi Saudia. Kwa nini nakwambia hivyo? Bora akafanye kwenye kampuni, lakini sio kazi ya nyumbani. Kazi ya nyumbani kule, ndugu yangu, kuna matatizo kwa watoto wa kike. Nishalifanyia utafiti hili, sio naropoka tu. Yupo rafiki yangu amefanya karibu miaka 10 na wa kiume, ananiambia wallahi, na kuwapia ndugu yangu, lau mama yangu au dada yangu au mke wangu akanilazimisha kwenda kufanya kazi Saudia au sehemu nyingine yoyote, wallahi undugu ndio unakufa, na kama ni mke nampa talaka, na kama ni mama yangu namwambia leo mimi na wewe naona tuachana. Nikamuuliza, mbona wazungumza maneno makali hivi? Akasema ndiyo, najua mimi kile tulichokishuhudia kule. Nikamuuliza, nini umekutana nacho kule? Anasema hawa mabinti zetu wanaosafiri kwenda kufanya kazi za majumbani kule, kuna baba mwenye nyumba na kuna wale watoto wa kiume wa baba mwenye nyumba. Mara nyingi inavyotokea, yule mkeo au binti yako au dada yako akipendwa na baba mwenye nyumba, fahamu hiyo imekula kwako. Kivipi? Atamfuata, atamwambia sikiliza, mshahara natoa mimi, sasa ukinisikiliza nitakupa donge nono, yani mshahara utakuwa mara tatu. Haya, wataka nikufanyie nini? Nachotaka mimi wewe uwe starehe yangu, kiburudisho changu. Na wewe umemtoa mke wako ende akatafute nini kule? Akatafute pesa. Wewe mwenyewe umekaa huko hakuna midevu waangalia TV, mali yako yaliwa mzee. Binti inabidi akubali kwa sababu yuko mbali. Akisema atakataa, wanaweza kumtengenezea jambo lolote. Ndio maana wasikia mtu karushwa kwenye gorofa, mara wasikia mtu katiwa kwenye friza. Haya yote yanatokea kwa sababu gani? Ni kukataa yale maombi ya bosi wake wa kiume. Na wakati mwingine wale watoto wa kiume wanajifundisha kufanya jimaa kupitia mke wako. Leo umelala na mtoto huyu, kesho alala na mtoto yule, kesho kutwa na yule, na wote wanajuana kama tunakula mchezo mmoja. Sasa hii safari ya kwenda kule ina faida yake na ina madhara yake. Sasa pia lazima uangalie kabla hujatoa maamuzi ya kumruhusu mke wako kwenda kufanya Saudia. Je, huyu mwanamke akienda kufanya kazi kule, ndoa yangu itakuwa salama? Lazima ufanye maamuzi ya kiume. Kama itakuwa ni kusafiri, safiri wewe mwanamume, na usikae muda mrefu, kwa sababu hilo unalolihofia mkeo akienda kule kufanyiwa, vile vile ukimwacha hapa kwa kipindi kirefu atafanya nini? Atafanyiwa. Itakuwa umeruka mikojo, unakwenda kukanyaga mavi. Kuwa makini.